Vitendo vya utupaji wa vijusi vikiwa vimekithiri sana maeneo ya Emulakha, kaunti ya Bungoma, na ambayo ni mwiko katika jamii hii. Ila swala hili linaonekana kuendelea kila kuchao.
Sasa kupata watoto watatu. Mtoto mmoja wa kwanza alikuja na box akawekwa hapo, polisi kachukua. Wa pili amekuja kama amezaliwa, amefungwa kwa kitambaa, polisi imechukua. Wajana aliletwa na karatasi ya simiti na tena polisi imechukua.
Kulingana na wakazi hawa, huenda swala hili likaongezeka na kupelekea ongezeko la miili kutupwa eneo hilo.
Zenye watu wameanza kufanya hapa sio vitendo mzuri, tumechoka nazo. Sababu huyu mtoto ni mtoto wa tatu hapa, tukipata wakitoa hapa mtoto. Hii ni mara ya tatu.
Hii shimo ni mazoeo kwa sababu wametupa watoto watatu. Disemba tarehe 28 mwaka jana wametupa mtoto hapa. Tumepata mtoto leo, jana tumepata mtoto.
Inakisiwa kwamba vijusi vimekuwa vikitupwa shimo moja eneo hilo. Sasa wakiitaka serikali kuziba shimo hilo ambalo pia mtu anaweza tereza na kuanguka.
Tungeomba serikali, nadhani wanasikia hata River Yala inatupa watoto, na wenyewe wakikuja kwa scene saizi waone hiyo shimo, hata kando na mtoto mtu mzima tutakuja kuwapata hapo hivi karibuni. Ni shimo ya ajabu, hata ukateleza we mwenyewe uanguke ndani, huwezi kuwa uko hai.
Wakazi wamelaani vitendo hivyo na kuwasuta vikali wanaohusika na utupaji wa vijusi, huku wakiwataka maafisa wa polisi kufanya hima na kuwakamata wanaotekeleza vitendo hivyo wachukuliwe hatua.
Ule mtu ambaye ametupa huyo mtoto ama watoto yoyote ambaye wanatupwa kwa mtoni wasirudi kuzaa, wakauke hivyo. Kama ni mwanaume mwenye anapatia kijana msichana mtoto na hataki kumsaidia, alaniwe, asizae hata kidogo.
Caro Christopher, Undugu TV.